Bwana safi kaka, vipi?
Safi, nakwaje?
Ah, fresh sana.
Yeah. Bwana, leo unafanya nini mtaani?
Leo bwana nashuti maeneo ya Mbagala Zakhem. Wangu bwana, mimi naishuti, unaweza ukaisearch ni friji langu aligandishi. Friji langu aligandishi ndo ngoma ambayo leo inafaa paka niko hapa na nimekutana na mablaza hapa na manini.
Mtaani tasikia kuna Majuma Ndala Ndefu, kuna nani? Hii ilikuwa inalenga nini hasa?
Ah, hiyo Mwajuma Ndala Ndefu, yani ile ngoma nilijaribu kila nikiapia caption ile pale ya Mwajuma Ndala Ndefu, lakini bado ile ilikataa, nikaamua kuipa friji langu aligandishi, na ndo maana walivyoipokea mashabiki wa nini, ndo na maana nikaamua kuishuti chapu sana, maana ngoma imeenda.
Okay. Pengine wasanii wa Singeli kwa sasa hivi wamekuwa ni wengi sana na kila msanii anakuja na title yake tofauti tofauti. Kila wewe kuweza kutokea pale ambako unafikia. Je, umejipanga vipi kufikia pale ambako wasanii wengine wamefika?
Bwana, mimi nimejipanga, wajiandae. Mimi nimejipanga, siongopi. Mimi nimejipanga kwanza, sina kitu loko. Na nimejipanga swa, japokuwa mziki mimi nimeanza majuzi tu, ila nimejipanga na nimekuja kivingine. Maana mimi kabla ya mziki kwanza nianza kufuatilia mziki. Nilivyoanza kufuatilia kwanza nikajua mziki unataka hivi, unataka hivi, na ndio maana nimekuja kivingine. Ujio niokuwa nao huu. Tujipange jamani.
Okay. Yeah, msanii gani wa Singeli ambaye ulikuwa unakubali before kuingia katika tasnia ya muziki?
Ah, bwana, mimi siwezi kuongopa. Mimi namkubali sana Mr Designer Elisha. Ndio namkubali sana, ambao ndo alio yani nishauri yani mpaka nisemaje?
Yeah, hebu tuambie msanii wa kwanza kuanzisha muziki wa Singeli ni nani?
Msanii wa kwanza kuanzisha muziki wa Singeli. Ah, kwa mimi ninavyojua bwana ni Msaga Sumu kwa mimi, lakini ninavyojua mimi ni Msaga Sumu, ila ndo ninavyojua mimi. Naanza kusikia muziki wa Singeli nisikia kwa Msaga Sumu. Ndio nikaanza kusikia, ila mpaka sasa sijui, ila ninajua mimi ninavyojua mimi Msaga Sumu ndo kauanza muziki wa Singeli.
Okay, Stizo ni nani?
Stizo. Ah, Stizo bwana. Kwa watu na nyama mbona jinsi ninakubali. Na wewe namkubali sana. Mwanangu sana faida yule. Mwanangu sana.
Leo nakusupport katika ngoma yako, naona mnafanya vizuri sana. Pengine Stizo anakuwa ni mtu wako wa karibu sana.
Ah, Stizo sio mtu wa karibu sana kwangu. Ila tu siku ambayo naenda studio nilimkuta studio, kumkuta studio alivyosikia ile nyimbo Friji yangu aligandishi. Akanivuta chemba. Hajanivuta chemba, alinitumia message nilivyotoka pale nilivyomaliza ile ngoma, kanitumia message. Bwana, mimi naweza nikatia sauti humu. Nikamwambia kaka, siwezi kupinga kama sauti, na kweli alitia sauti, kutia sauti watu wameipokea, kuipokea. Tukaona sio mbaya, watu wakadai video. Tunajua tunafuata sio muziki, tunaangalia sio sisi. Tunaangalia wale wanaotuangalia sisi. Maana naweza nikaimba nyimbo lakini sio mimi nitakao wanaoipeleka ni mashabiki, na ndio maana tunaamini mashabiki kuliko kitu chochote. Nilivyosikiza komenti za mashabiki, bwana tunataka video, ngaona sio poa. Na ndio jambo unaona tumeandaa jambo kubwa.
Unawaambia nini sasa washabiki ambao wanakufuatilia kupitia mitandao ya kijamii? Nini ambacho unawaambia?
Bwana, mimi ninachowaambia mashabiki wote, mzidi kunifuatilia. Mtanielewa mimi nafanya nini, japokuwa mziki sijaanza kitambo sana, sio nimeanza majuzi, ila mtanielewa. Ila nawashukuru sana kwa kutokana na ngoma ya Mwajuma, mmeipokea vizuri. Hapo penyewe bado nina kazi inaitwa Mabonye, na yenyewe muda wote naweza nikaiachia. Kwa hivyo tu.
Okay, bwana, big up sana.
Ya.